إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصينا الإنسان بوالديه حسنا، وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله، ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم، أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya Surat Al-Ankabut. Jana tulisimamia katika aya nambari 11, na leo biidhnillah taala tutaondokea kuanzia aya nambari 12. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya nambari 12 Surat Al-Ankabut, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu ittabi'u sabilana ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وقال الذين كفروا، na walisema wale waliokufuru, min Quraish Makkah, miongoni katika hao makuraish wa Makkah makafiri walisema, waqala alladhina kafaru, walisema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja na Uislamu, Muslim, wakamfuata. Kwa makafiri wao Makuraish wakawa wanaambia wale Waislamu walioslimu, waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, ittabi'u, fuateni, sabilana, njia yetu. Ittabi'u, fuateni, sabilana, njia yetu, kwa maana rudini katika ukafiri, acheni na hili dini hii alikuja nayo Muhammad, fuateni sisi. Ittabi'u sabilana, ifuateni njia yetu. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini walioingia katika Uislamu, Waliwaambia nini? Waliwaambia ittabi'u, fuateni sabilana, njia yetu, yani kwa maana tokeni katika dini hiyo ya Muhammad, njoni huku, rudini tena huku. Nasema Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, yaqulu ta'ala mukhbiran an kuffari Quraish, Allah subhanahu wa ta'ala anakhabarisha juu ya habari ya makafiri wa Quraish. Kwa hivyo hii ni masala ya Makka, sababu Makka kulikuwa na makafiri na Madina kulikuwa kuna wanafiki. Kwa hiyo Allah anakhabarisha habari za makafiri wa Quraish, innahum qalu, hakika wao makureishi walisema hivi, liman amana, kuambia wale walioamini, wattabaa alhuda, na wakafuata uongofu, waliwaambia irji'u an dinikum ila dinina, maana tokeni katika dini hiyo na rudini katika dini yetu, rudini katika dini yetu, tokeni hii dini hii mpya mpya hii alikuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tokeni. Wattabi'u sabilana, nafuateni njia yetu, fuateni tunavyokuambieni, lakini acheni mambo hayo ya kwamba ati adai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aabudiwe Mungu mmoja, ilahan wahida. Kaifa yumkin, itayumkinikinaje kwamba awe Mungu huyu mmoja? Basi fuateni sisi, ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, min kufari Quraish, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, tabi'u, fuateni sabilana, njia yetu. Wala nahmil khatayakum, na tutayabeba makosa yenu. Wala nahmil khatayakum, tutayabeba makosa yenu. Kama kutakuwa kuna madhambi chochote kile, basi sisi tunapiga kifua, don't worry, chochote kile sisi tutabeba. Kama ni lawama, haya hiyo ni lawama, lakini sisi tutabeba. Wanahmil, na tutayabeba khatayakum, makosa yenu. Ay wa athamakum, na madhambi yenu. In kanat lakum athamun fi dhalika alaina, ikiwa kutakuwa kuna madhambi kwa hilo, kwa kurudi katika dini yetu mkamwacha Muhammad na dini yake, kama kutakuwa kuna madhambi hilo, basi sisi wala nahmil, tuta handle, tutabeba hayo, wala msiwe na wasiwasi, tutabeba katika jambo hilo, na tutabeba wa fi riqabina, katika shingo zetu. Kama yakulu alqail, kama anavyosema msemaji, if'al hadha wa khati'atuka fi raqabati. Huu ni msemo yani katika istilahat za Kiarabu kwamba fanya makosa yako, endelea na makosa yako, na mimi nitabeba katika mgongo wangu au katika shingo yangu yote yale majukumu yote ya madhambi yatakuwa juu yangu, lakini wewe endelea, if'al khati'atuka, endelea. Ni istilaha ambayo wanaitumia watu katika kushajiisha watu wafanye madhambi, kwamba wasiogope. Kama kuna dhambi yoyote basi tutabeba sisi, kama hili ni dhambi basi tutabeba. Ni maneno ambayo kwa kweli ukiyapima katika mizani inaonekana ni maneno hayafai, na mtu mwenye kusema hivi atakuwa ana mapungufu. Amwambia mwenziwe, wewe endelea tu na dhambi, usiwe na wasiwasi, fanya bwana. Ala sabili mithali, katika mwezi huu wa Ramadhani anamshawishi mwenziwe, anamwambia kula bwana, mtafungua bwana, kama kuna dhambi mimi nitabeba. Kwa nini? Kwani kama kuna dhambi yoyote mimi nitabeba. Hii ndio watu walifikia hatua hii, kuambia watu kwamba warudi katika dini yao, muache Muhammad, na kama kuna dhambi basi itakuwa juu yao. Kuna baadhi ya mashekhe apanda juu ya mimbar awahimiza watu bid'a, wafanye bid'a, someni maulidi, na kama kuingia motoni basi mimi. Mji huu wa Dar es Salaam wako mashekhe, waulizeni. Ndo kwamba fanyeni madhambi basi yeyote kama madhambi, yani makosa madhambi yote yatakuwa sisi tutabeba. Kwa makafiri waliwaambia Waislamu wale ambao walisilimu, waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu, wala nahmil, na tutayabeba khatayakum, makosa yenu, wala nahmil khatayakum, kama itakuwa ni dhambi basi sisi tutabeba. Allah anasema wama hum bihamilina lakini hawataweza kuyabeba min, katika khatayahum, makosa yao, min shay'in, chochote. Wama hum bihamilina, lakini hawataweza kabisa kuyabeba min khatayahum, katika makosa yao, min shay'in, chochote. Huu ni urongo, ni maneno tu, lakini uhakikia uhalisia si kweli. Wama hum bihamilin, lakini hawataweza kuyabeba min, katika khatayahum, makosa yao, min shay'in, chochote. Innahum lakadhibun, hakika wao ni warongo. Warongo, si kweli. Mtu akakwambia kwamba fanya dhambi au fanya jambo hili, usiwe na wasiwasi wote. Riba bwana, mimi nakopa riba, riba riba bwana, riba gani bwana? Kama kuna dhambi katika riba, mimi, lakini chukua mkopo huu, sio na wasiwasi. Fanya biashara, bwana, una riba huu, kama kuna dhambi mimi ninachukua dhamana. Allah anasema si kweli. Wama hum bihamilina, hawataweza kuyabeba min khatayahum, katika makosa yao, min shay'in, chochote. Innahum, hakika wao, lakadhibuna, ni warongo, hawawezi kabisa. Wama hum bihamilina, na wao hawataweza kuyachukua min khatayahum, katika makosa yao, min shay'in, chochote. Ni urongo mtupu wanaoyasema kwamba fanyeni, sisi tutabeba dhambi zenu. Innahum lakadhibun, hakika wao ni waongo. Ibn Kathir rahimahullah anasema kwamba innahum lakadhibun, Allah aliposema kwamba wao ni warongo, ai fima qaluhu, katika yale waliyosema, annahum yahtamiluna an ulaika khatayahum, kwamba wao watakuja kujibebesha makosa ya wale wengine ambao kwamba wanawashajiisha wafanye makosa. Anasema urongo mkubwa katika yale wanayosema. Kivipi? Wanasema fanyeni, sisi msiwe na wasiwasi, kama itakuwa kuna madhambi basi haya sisi tutapata madhambi. Sasa anasema kwamba ni waongo bwana, fima qaluhu, katika hayo wanayosema, annahum, kwamba wao yatahammaluna, wabeba an ulaika khatayahum, fa innahu la yahmilu ahadu wizra ahadun, kwani hakika hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kubeba mzigo wa mwenziwe. Na hii kama alivyoandika Ibn Kathir rahimahullah, aya nambari 18 katika sura Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala mbebaji hatabeba mzigo wa mwingine. Hii ndiyo uhalisia wa mambo. Wala taziru waziratun ukhra, wala hatabeba mbebaji mzigo mwingine. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, na hata kama huyu alotopewa na mzigo, wa in tad'u, akaita mwingine, ila himliha, ili uweze kusaidiwa mzigo wake huu wa madhambi, la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba haitowezekana kabisa kubebwa chochote, kuchukuliwa chochote, hata kama itakuwa dha qurba, kuna ile hali ya ukuruba baina ya huyu ambaye alomshajiisha mwenzie afanye dhambi na huyu aliotambiwa afanye dhambi. Hata kama kutakuwa kuna ukuruba, hatoweza kabisa mtu akabeba mzigo wa mwingine, yani yaumul qiyama. Waqala ta'ala, na vile vile Allah akasema la yusal hamimun hamima yubassarunahu, siku ya kiyama mtu rafiki hatomuuliza habari ya rafiki kwake mwingine, wanaonana hivi, yubassarunahu, lakini kila mmoja atakuwa yuko kivyake vyake. Kwa hivyo hii statement ya kumwambia mtu kwamba wewe fanya, kama kuna dhambi nitabeba mimi, ni maneno ya uongo, kama Allah alivyosema innahum lakadhibun, hakika wao ni waongo, si kweli. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, tabi'u sabilana, fuateni njia yetu, rudini katika dini, mwacheni mkafiri. Wala nahmil, na tutabeba khatayakum, makosa yenu. Wama hum bihamilina, hawataweza kabisa kuyabeba min, katika khatayahum, makosa yao, si kweli, min shay'in, hata kidogo, yani chochote. Innahum, hakika wao, lakadhibun, ni waongo. Aya inayofuatia mbele Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yahmilunna athqalahum, na bila shaka wataibeba mizigo yao, athqalahum, wataibeba mizigo yao, wa athqalan, na mizigo mengine, ma pamoja athqalihim, na mizigo yao. Naona hatari hiyo sasa. Wala yahmilunna, na kesho akhira watabeba mizigo ya sampuli hizi. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba watabeba nini? Athqalahum, mizigo yao. Pili, Wa athqalan, na mizigo mengine, ma pamoja na nini? Na athqalihim, mizigo, kuonesha kwamba mizigo ya sampuli hii itakuwa aina mbili. Kwanza, mtu abeba mzigo wake mwenyewe mwenyewe kwa madhambi yake aliyofanya kwa mkono wake, kisha wale waliowapoteza bighairi ilm, si watafanya. Kwa hivyo wakifanya watapata madhambi, basi yale madhambi wanaofanya na hawa waliowafundisha na wao wanabebeshwa kile. Kwa hiyo itakuwa ni athqalan, yani pamoja, yani watabeba mizigo mengine na pamoja athqalihim, na ile mizigo yao ambayo ndio ya original ya asili ya dhambi zao. Wala yahmilunna athqalahum, na kwa hakika wataibeba mizigo yao siku ya kiyama. Kisha wa athqalan, na watabeba mizigo mengine, na pamoja na athqalihim, mizigo yao. Yani hii ni kwamba umo kwa umo, sio kwamba abebeshwa mzigo wake alafu akitaka kubebeshwa mzigo wa yule aliyompoteza, aliyomwambia fanya dhambi, akafanya dhambi, atatuliwa kwake. Ndio ikawa na athqalihim, yani pamoja na mizigo yao. Itakuwa mtu amebeba mara mbili zaidi ya kwake na ile ambayo alikuwa ameibeba, amempoteza mtu na akamwita katika upotefu. Ibn Kathir katika aya hii kipande hiki anasema hivi, sikiliza vizuri. Anasema ikhbaru, Allah subhanahu wa ta'ala anakhabarisha ani duati ila al-kufri wad-dalala. Allah anatoa information kuhusu habari za wale wanaolingania katika ukafiri na katika upotevu. Kama hawana habari basi hebu wasikilize habari hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anahabarisha ila duat, wale walinganizi wanaolingania katika ukafiri na waliolingania watu katika upotevu, ila al-kufri wad-dalala, annahum, kwamba wao yahmiluna yawm al-qiyama awzara anfusahum, kwamba watabeba mizigo siku ya kiyama ya wao wenyewe, makosa yao waliowatenda kwa mikono yao. Hii Pili, anasema Ibn Kathir, maana yake ni kwamba Allah anawahabarisha watabeba wa auzaran, na mizigo akhar mengine, bisababi ma adallu minan nas, kwa sababu ya kule kuwapoteza watu, min ghairi ilmin, pasipo na elimu, wakawapoteza watu. Sasa hapa itakuwa ni mzigo mwingine wa pili, mizigo miwili, dhambi yake mwenyewe mtu na dhambi ya wale ambao waliwapoteza, min ghairi an yunqas min awzara ulaika shay'an, pasipo na kupunguzwa chochote. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema katika surati An-Nahl aya nambari 25, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyama, ili wapate kubeba mizigo yao kwa ukamilifu siku ya kiyama. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na mizigo wapate kubeba na mizigo yale waliowapoteza pasipo na elimu. Kwa hiyo itakuwa mtu kabebeshwa kontena, ambao kontena hilo kontena ambalo limesheheni ndani yake mizigo yake na mizigo ya wengine. Sasa ushuru wake unafikiri utakuwaje hapo bandarini TRA? Mtu kakuingizia mizigo chungu nzima katika kontena lako, unapigiwa mahesabu na vati si na nini na nini, jasho linakutoka. Sasa siku ya kiyama watu watabeba mizigo yao ile ile walionunua Dubai, Guangzhou au China, kisha watabebeshwa na mizigo mingine. Baba huu fulani lete kontena limejaa hivi, mizigo yake na mizigo ya watu wengine. Hii ndiyo uhalisia ya wale watu ambao wanawapoteza watu. Atapata dhambi yeye na atapata dhambi ya wale ambao wenye kuyafanya matendo yale. Na hii akasherehesha zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi wa fi sahihi, ameandika Ibn Kathir rahimahullah katika hadithi sahihi. Sasa hii ni hadithi ambayo hapa Ibn Kathir rahimahullah ameileta, ameiandika, lakini tumeonelea ili tuipate vizuri kabisa, basi tuipate na sharhi yake. Kwa hiyo tutaacha hapa kidogo hadithi hii, tutaisoma katika kitabu kingine, katika kitabu cha Riyadhus Salihin sharhi ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, mujallada ya kwanza. Hii ni hadithi nambari 174. Ukisoma kwa wale ambao watakuwa na maktaba hizo warudi wafungue katika ukarasa nambari 658. Hadithi hii badala ya kuisoma katika Ibn Kathir, sasa tunaisoma katika Riyadhus Salihin ili tupate na sharhi, kwa maana maelezo mapana zaidi. Hadithi hii ni hadithi ya Abi Huraira, rawahu Imam Muslim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithli ujri man tabi'ahu, yeyote mwenye kulingania katika uongofu, man daa, analingania mtu katika uongofu, ila hudan, katika uongofu, basi huyu atakuwa kana lahu min al-ajri, yani atakuwa apata ujira. Ujira huu utakuwa ni katika hali ambayo mithli ujuri man tabi'ahu, mfano wa malipo wa yule ambaye aliofuata yani uongofu ule. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, haitapunguzwa chochote katika malipo yao. Kwa hiyo hii ni one side, upande mzuri ambao darasa letu haliko hapa. Darasa letu liko upande huu mwingine, another side. Waman daa ila dhalala, na yeyote mwenye kulingania katika upotevu. Lakini ngoja tumwangalie Sheikh Uthaymeen hapa anasemaje. Anasema man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqus min dhalika min ujuri shay'an. Ay maana yake yani yakusudiwa hapa mithlu an yubayyina linnasi anna rakatai duha sunna. Mfano ala Sheikh Uthaymeen anasema mfano mtu akawabainishia watu juu ya sala ya sunna ya duha, rakaa mbili za duha, akawafahamisha watu na walillahi alhamdu watu wakawa wamepata rakba ya kuswali. Kwa hiyo wa annahu yanbaghi lilinsan an yusalli rak'atayn fi duha, anawashajiisha kwamba mtu aswali na rakaa mbili za duha. Thumma tabi'u an-nas, kisha walillahi alhamdu Allah akatia taufiki wale watu wakamfuata yule mtu katika maelekezo yake. Wasaru yusalluna duha, tahamaki kwa watu wanaswali duha. Basi fa inna lahu mithlu ujuruhum min ghairi an yanqus min ujurihim shay'an, ni kwamba watu hawa watakuwa waswali duha wapata zile thawabu za duha. Sasa zile thawabu zao zile pap zinachukuliwa vile vile, hazipunguzi chochote, apewa yule ambaye alowashajiisha na kuwafahamisha waswali duha. Kwa kama watapata thawabu 100, kwa hivyo 100 zile zile hazidokolewi hata 0.00000%, zile zile 100 apewa na huyu alowashajiisha watu waswali swala duha. Kwa hivyo huu kwa upande mmoja ambao ni upande wa khairi. Au upande mwingine ambao kwa mujibu mahalu shahidi, waman daa ila dhalala, na yeyote mwenye kulingania tevu, kana alaihi min alithmi, apata madhambi huyo, mithlu man tabi'ahu, mfano wa kama yule aliyefuata dhambi ile aliyotenda, la yanqusu dhalika min athamihim shay'a, na haipunguzi chochote katika madhambi yao. Hadithi rawahu Muslim. Naam, Sheikh Uthaymeen anasemaje rahimahullah? Anasema ai, sikiliza vizuri, idha daa ila wazr wa ila ma fihi min al-ithm, mtu yoyote anapolingania jambo ambalo ndani yake lina madhambi, ndani yake lina madhambi, ukifanya unapata madhambi ndani yake. Mithlu, mfano, an yad'u an-nas ila lahwin au batilin au ghina'in au riban au ghairu dhalika min al-maharim. Mfano kama mtu atawalingania watu katika lahwin. Lahwin yakusudiwa ni mambo ya upuuzi, mambo yaliokuwa hayana faida yoyote, hayakufaidishi wewe hapa duniani wala vile vile akhera. Tuseme, tuchukulie masala mambo ya mipira. Mipira hii mipira, watu wengi wameingia katika lahu. Naam, na watu vijana bil asfi shadidi sasa ndo wamekuwa wamerogeka, na mchawi aliowaroga ishakufa. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana katika hali ambayo tuwatoe vipi katika hali hii. Vijana wote mpaka hii Ramadhani watu wamo ndani ya mipira, mipira, mipira. Utasikia watu wanasema haya bwana, mara mwaka wetu, Simba yetu, bwana vipi nyinyi? Bwana. Sasa mwingine anamwambia bwana sisi huyo tu mke huyo tumekaa naye miaka hii mitatu, mshampa talaka. Sawa, ndio mshampa talaka. Sasa watu ndio basi mazungumzo hayo hayo tu mpaka anakueleza. Nyinyi mnajua bwana, sisi tunajua bwana nyinyi, kumbe wakati wa Kikwete ilikuwa zamu yenu, lakini sasa wakati wa Magufuli zamu yetu, hamlipati kombe mpaka Magufuli aondoke madarakani. Simba wewe. Sasa haya ni mambo ambayo ndiyo ya lahu. Sasa wewe unashajiisha watu mambo ya madhambi, unauza jezi ambazo zina nembo zinaitwa sports pesa, unashajiisha watu katika masala ya lahu. Kwa hivyo wewe akifanya yule na wewe unapata, au batil, au jambo lolote la batili, au ghinai, au masala ya majimbo haya ambayo watu waimbishwa majimbo walikuwa hana maana yoyote, au riba, unawashajiisha watu katika masala ya riba.
Hivi sasa kuna matangazo mengi ya kibiashara, lakini biashara zenyewe ni za riba. Sasa wewe ukitake part katika masala ya kuhamasisha riba, basi naam, mtu akienda kuchukua au akifanya biashara ile na wewe unapata. Almuhimu, Sheikh Uthaymeen anasema fa inna kulla insanan ta'athara bid'awatihi fa innahu yuktabu mithlu awzarahu, ni kwamba kila mtu atakuwa anaathirika na namna gani jinsi anavyowalingania watu. Kama itakuwa watu wameingia katika madhambi, basi yale madhambi yao yale waliyopata, naam, itakuwa wewe ndio sababu na yote yatarudishwa kwako kama vile ambavyo mmeshirikiana katika kufanya. Li'annahu da'a ila alwazri wal billah. Wa'lam anna da'wata ila alhuda wa da'wata ila alwazri takunu bilqawli. Nafahamu, anasema Sheikh Uthaymeen, kuwalingania watu katika uongofu au kuwalingania watu katika dhambi, ima inawezekana ikawa kwa kauli au ikawa katika hali ambayo watakunu bilfi'li, kwa kitendo, ikawa mtu unafanya jambo wa kuiga watu, husemi wewe. Na hii kwa sababu hata wazungu wanasema kwamba ni kwamba any action speaks more loud than words. Kwa hivyo ukisuka rasta watu wanakufuata zaidi kuliko ukiwaambia sukeni rasta. Kwa inawezekana ikawa mtu anawalingania watu kwa kauli au kwa matendo vile vile. Sheikh Uthaymeen anasema yote haya yanaingia katika ulinganiaji huo. Almuhimu ni kwamba Sheikh Uthaymeen ametupa kidogo mwanga zaidi katika masala haya ya aya hii tunakwenda nayo, na kisha kuna hadithi nyingine hapa mbele ambayo hii itakuwa inawalenga zaidi wale wanakulingania katika kheri. Fi hadithi, na katika hadithi iko refu, Mtume SAW salam amesema fa wallahi la an yahdi laka bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Hii ni hadithi refu kuhusu Mtume SAW salam alipokuwa katika vita hivi akamwambia watu, qala yawm Khaybar la u'tiyanna rayata ghadan rajulan ila akhir alhadith, kwamba kesho nitampa bendera mtu ambaye hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mwisho wa hadithi hii kuna maneno haya ya Mtume SAW salam anasema kwamba kwa hakika kwamba mtu yani Allah kumuongoza mtu kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya ulimi wako, li an yahdi Allahu bika rajulan, mtu huyu mmoja Allah akamuongoa, lakini bisababika, kwa sababu yako wewe ndio usababisha aongoke kwa kumuelewesha, ikiwa kwa kauli au kwa vitendo. Khairul laka, ni bora kwako, minal humri naam, kuliko punda au tusema mnyama ambaye alikuwa kwa siku hizo ni farasi mwekundu. Anasema Sheikh Uthaymeen, nimeangalia hapa sharh yake, anasema ya kwamba hii inaonyesha fa innahu khairul laka min humri na'am, yani min al-ibli al-humri, kuliko yani ngamia mwekundu. Kwa nini? Wadhalika lianna al-ibli al-humru inda al-arabi kanat min anfus al-amwal, kwa siku hizo ilikuwa ni kwamba miongoni mwa vitu vyenye thamani sana kwa Waarabu ni yule ngamia alikuwa ana rangi hii nyekundu. Kwa hiyo kwa siku za sasa, yani ukitoka huko zamani ukija sasa, ni kwamba mtu ukamuongoa mwenzio akaongoka, yani Allah akamuongoa kwa sababu yako wewe ya ulimi, kutamka, kumuongoza katika hali hii na hivi na hivi na hivi, basi ni bora kwako kuliko mtu akakupa Land Cruiser new model V8 ambalo labda thamani yake pamoja na ushuru na kila kitu na kila kitu milioni 200 nao. Ambaye bana chukua funguo hii, unaona shangingi lile hapa. Sasa bora uliache lile shangingi umuongoze mtu huyu mmoja tu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au akakupa hana gari zile za kisasa za kifahari akina Lexus na nyinginezo na nyinginezo. Hapa haikutajwa vitu IST, gari lile la thamani, kwa kuonesha kwamba kazi hii ya kuwalingania watu ina faida kubwa, ndugu zangu Waislamu, kwamba kama watu wangelijua basi kila mmoja angelipigana asome, kwa maana walinganie watu na elimu, asome ili aweze kuwalingania watu, sababu akimpata mtu mmoja tu basi ni bora kwake kuliko hata apewe VX ambalo lilikuwa ni new model katika hali kama hiyo. Naam, sasa tunarudi katika aya yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yahmilunna athqalahum, watabeba bwana mizigo yao, wa athqalan, na mizigo mingine, ma athqalihim, pamoja na mizigo yao ile. Kisha Allah anamalizia kwa kusema wala yasalun, na bila shaka wataulizwa yauma alqiyama, siku ya kiyama, Amma kanu yaftarun, juu ya yale waliokuwa wakiyazua. Wala yasalun, na bila shaka wataulizwa yauma alqiyama, siku ya kiyama. Hawatoachwa patupu watu, lazima watakuja kuwa katika hali ambayo ya kuulizwa. Wala yasalun, wala yasalunna, na wataulizwa siku ya kiyama. Wataulizwa juu ya jambo gani? Amma kanu yaftarun, kwa yale ambayo walikuwa wameyazua. Au amesema Ibn Kathir, yakdhibun wa yakhtaliqun min albuhtan, uongo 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 uongo, ikawa mtu akajinasibisha dini katika uongo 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 uongo, akatunga tunga tunga mambo hii, na mwisho watu wakafuata mambo yale. Basi lazima watakuja kuulizwa, bwana wewe vipi, mbona hili jambo umefundisha watu na ukalitengeneza ukalipamba katika hali hiyo, iweje, iwe nini? Maana yake unajua mimi niliona Waislamu hivi na hivi ili waingie katika dini kwa wingi, basi nikawatayarishia vinanda. Wewe, sisi tumemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda miaka 23 akawalingania watu, afu wewe ndio unakuja na akili kubwa ati watu waingie katika dini kwa vinanda. Sasa dini hizi zimekuwa kama mshai kuziona ndugu zangu, kuna idhaa hizi walilahi alhamdu tukasema za Kiislamu, lakini ni vinanda vitupu, vinanda vitupu. Ati ajabu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la la la, jamani, mbona hivi? Mtakuja kuulizwa nyinyi, nani nyinyi alikwambieni muwalinganie watu kwa nyimbo na vinanda? Mambo ya uzushi uzushi haya yote yatakuja kuulizwa. Ndio maana Allah anasema wala yasalun, na bila shaka wataulizwa yauma alqiyama, siku ya kiyama, amma kanu yaftarun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyazua watakuja kuulizwa kwa nini ilikuwaje. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Naam, aya inayofuatia sasa ni masala ambayo yanakuja kuhusu visa vya manabii. Walaqad arsalna nuhan, na kwa hakika tulimtuma Nuhu ila qaumihi, kwa watu wake. Walaqad arsalna nuhan, na kwa hakika tulimtuma Nuhu alayhi salam ila qaumihi, kwa watu wake. Falabitha fihim, akakaa nao alfa sanatin, miaka 1000, illa 50 aman, isipokuwa kwa maana kasoro miaka 50, illa 50 aman, kasoro miaka 50. Kwa hivyo 1000 toa 50. Falabitha fihim, akakaa nao, kwa maana anawalingania tu, anawalingania tu. Alfa sanatin illa 50 aman, kwa kipindi cha miaka 1000 toa 50, kasoro 50, pungufu 50, illa 50 ama. Kwa miaka 50 Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa katika kazi ya kuwalingania jamaa zake. Ni kisa ambacho mashuhuri ladaikum, mwakielewa sana, na mashekhe wengi wale ambao wanapenda mambo ya visa visa visa, wale al-qussas, kuna mashekhe kazi yao wao visa tu basi, visa kama hivi ndio wanaovipenda sana, wanaogelea huko, mshawahi kusikia sana. Na hata kuna sura maalum inaitwa Surati Nuh, ndani yake na maelezo mengi. Kwa hiyo hatutoeleza sana katika visa hivi. Walaqad arsalna nuhan, na kwa hakika tulimtuma Nuhu alayhi salam ila qaumihi, kwa watu wake. Falabitha fihim, akakaa nao watu wake akiwapiga da'wa alfa sanatin illa 50 ama, kwa muda wa miaka 50, miaka 1000 kasoro 50. Nini hikma yake? Hikma yake Ibn Kathir rahimahullah anasema kwamba hadhihi tasilatu min Allah ta'ala li'abdihi rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kisa hichi ni tasila. Mu maana tasila? Tasila ni kama vile ambavyo mtu amefikwa na huzuni fulani, msiba, kisha unataka kumtoa katika ile hali ya huzuni na umlete katika hali ya kawaida. Kwa hivyo unajaribu jaribu kumpiga piga story, ni kama vile wanaosema watu, bwana tunamliwaza mfiwa, tunamliwaza bwana, ili ile privacy inaweza ikamkandamiza zaidi katika huzuni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa kisa kama hichi ili kumliwaza. Kwa nini? Kwa sababu Makureishi wa Maka walimkalia kooni kooni kabisa kabisa, wampinga, wataka kumua. Sasa kaamba miaka hii tulokaa mwenzio miaka 950, Yani miaka 1000 kasoro 50. Kwa hivyo anasema Ibn Kathir kwamba aya hii hadhihi tasilatu min Allah ta'ala li'abdihi rasulihi wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakhbiruhu an Nuh alayhi salam annahu makatha fi qaumihi hadhihi almudda yad'uuhum ila Allah ta'ala laylan wa nahara. Alikaa na watu wake katika muda huo akiwalingania usiku na mchana, wa sirran, na kwa siri, wa jahran, na kwa jahari, yani kwa udhahiri. Lakini pamoja na hivyo wama hadha ma zadahum dhalika illa firaran anil haqq, pamoja na hivyo wakawa ndio kwanza wanaikimbia haki, wa i'rada anhum wa takdhiban lahu, wanaipuzilia mbali na kumwambia muongo, Nuhu muongo, anachonga jahazi. Wanaambia la, kumbe kazi yako unaijua bwana, kazi zenu mnazijua, mnaparamia mambo ya watu, kumbe muongo. Sasa pamoja na hivyo basi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda huu ambao Makureishi wanakupinga, usije ukaingia katika ile hali ya huzuni na masikitiko. Mwenzio Nuhu miaka 950. Sasa hii ndio dawa ilivyo, dawa ila yaumi saa, mpaka siku ya kiyama. Hivi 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 itakuwa hivi hivi, kwamba mtu asitarajie kutakuwa kuna mteremko katika kuwalingania watu, asema leo afuatwa kesho. Lazima atakuwepo wapingaji, lazima atakuwepo watu ambao wa kila sampuli. Kwa hiyo asije akavunjika moyo mtu akaona mimi kila siku nawaambia watu manhaji salafu saleh, lakini ndo kwanza watu hawana habari na manhaji bwana. Bwana shauri yao bwana. Mimi bwana najitoa si na hivi na hivi, mimi si hivi na hivi bwana. Bwana mambo yenyewe hivi bwana, wazaa kila siku. Bwana mimi bwana mambo yao siyataki tena. Sasa hii sio dawa. Dawa lazima uwe na ile hali ya kwamba unapanda leo usitarajie kuvuna kesho. Panda tu mbegu, Allah mwenyewe ataitoa hata miaka mbili baadaye. Kwa aya hii inamzungumzia Nuhu, lakini ilikuwa inampa maliwazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, na bila shaka tulimtuma Nuhu kwa jamaa zake, kwa watu wake. Falabitha fihim, akakaa nao alfa sanatin, miaka 1000, illa 50 aman, yani ukitoa miaka 50. Anasema Allah fa akhadhahum tufan, basi ikawafika tufani, kwa maana ya adhabu. Wa hum dhalimun, hali ya kwamba walikuwa ni madhalimu. Fa akhadhahum, ikawashika, ikawakamata, ikawafika atufani, tufani, kwa maana adhabu ile yao kuzamishwa katika maji. Wa hum dhalimun, na hali ya kwamba wao walikuwa ni madhalimu. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Falabitha fihim, akakaa nao anawalingania alfa sanatin illa 50 aman, kwa muda miaka 1000 kasoro miaka 50. Fa akhadhahum, ikawafika tufani, yani tufani adhabu. Wa hum